Tunaingia kwenye somo letu ambalo linasema mambo ya kuzingatia ukiwa mwanafunzi. Mambo ya kuzingatia ukiwa mwanafunzi. Na nilikueleza tutajifunza mambo matatu. Yako mambo mengi sana, lakini nilikueleza tutajifunza mambo matatu ya kuzingatia ili uweze ukiwa mwanafunzi. Tutajifunza mambo matatu ya kuzingatia ukiwa mwanafunzi. Na siku ya kwanza nilikueleza jambo la kwanza la kuzingatia, lazima ukubali kusikiliza. Lazima ukubali kusikiliza. Na hii tunaipata mstari wetu wa kusimamia. Tulikuwa tunasimamia mstari wa kitabu cha Mithali sura ya 4, Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 10 hadi wa 13. Mithali sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 13. Msomaji wetu umeshafika? Hebu tusomee mahali hapo.
Mithali 4:10 hadi 13 inasema, mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu,
Inasemaje? Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu,
na miaka ya maisha yako itakuwa mingi.
na miaka ya maisha yako itakuwa mingi.
Nimekufundisha katika njia ya hekima,
Nimekufundisha katika njia ya hekima,
nimekuongoza katika mapito ya unyofu.
nimekuongoza katika mapito ya unyoofu.
Uendapo hatua zako
Uendapo hatua zako
hazitadhiikika,
hazitadhikika,
wala ukipiga mbio
wala ukipiga mbio hutajikwaa.
hutajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mshike, maana yeye ni uzima wako. Amen.
Amen.
Nilikueleza lazima ukubali kufanyaje? Kusikiliza. Nilikueleza lazima ukubali kusikiliza. Na nikakwambia usipokubali kusikiliza, usipokubali kumsikiliza mwalimu wako, hauwezi kupokea kilichoko ndani ya mwalimu. Usipokubali kusikiliza, hauwezi kupokea kilichoko ndani ya nani? Ya mwalimu. Hiyo Mithali 4 mstari wa 10 imeanza inasema, mwanangu sikiliza. Mwanangu sikiliza. Kwa hiyo unatakiwa usikilize. Ukubali kumsikiliza mwalimu wako. Na nilikueleza kuna elimu ambazo tunazipata darasani ambazo zinaitwa elimu rasmi, na kuna elimu tunaipata ya asili, tunaipata kwa wazazi. Niliwaambia wengi wetu hapa tuko kwenye hizo level. Elimu ambayo tunaipata darasani na elimu ambayo tunaipata kwa wazazi wetu ambayo tunaita ni elimu ya asili. Elimu ya asili kwa wazazi wetu na walezi wetu, hiyo elimu ndio tunaipata huko. Sasa huyo mwalimu ambaye anaweza akawa mzazi wako, anaweza akawa mwalimu wako wa darasani, anaweza akawa mchungaji wako, anaweza akawa mwalimu wako wa Sunday school. Huyo mwalimu Biblia inatuambia lazima ukubali kumsikiliza. Lazima ukubali kumsikiliza. Na nikakueleza hata Yesu mwenyewe aliwachagua wale wanafunzi wake sio kwa sababu tu eti sijui ya uwezo, hata uwezo hawakuwa nao, lakini aliwachagua kwa sababu alijua watakubali kumsikiliza. Angeweza kuchukua mafarisayo, watu waliosoma elimu ya dini ambao hawatamsumbua hata kwa habari ya maandiko. Akisema imeandikwa, hawataanza kuuliza uliza imeandikwa wapi, hivi kweli imeandikwa. Angeenda kuchukua watu aina hiyo, lakini akawachukua wale wanafunzi wake ambao aliamini kabisa, huyu nikimwambia nifuate atakubali kunifuata. Ambaye aliona kabisa huyu nikimwambia nenda kahubiri injili hataanza kuuliza uliza nitaendaje endaje wakati sina hata hela mfukoni ya kuhubiria injili, sina hata nauli, nitaendaje endaje? Unaniambia wewe usibebe mfuko, usibebe fedha, usibebe nini, we nenda nyumba atakao kubali kukupokea, wakikupa chakula kula chakula chao. Angekuwa ni mtu ambaye hawezi kumsikiliza, asingeweza kwenda. Angemwambia Bwana hapana, hapana kabisa, haiwezekani. Yaani sina hela, sina hela mfukoni, sina chakula, afu unaniambia nikahubiri injili? Kweli nitaishije ishije mimi? Lakini kwa kuwa alijua hawa watu wataweza kunisikiliza, akawachukua wewe wanafunzi wake. Kwa hiyo na wewe mwanafunzi, kubali kumsikiliza mwalimu wako. Kubali kumsikiliza mwalimu wako ili upate kilichoko ndani ya mwalimu wako. Lazima ukubali kufanyaje? Kumsikiliza. Haleluya. Lakini tukasema ya kwamba hauwezi kusikia kama hakuna anayekufundisha.
Lazima upate mtu anayekufundisha kama hivi ambavyo nakufundisha ili uweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Warumi 10 mstari wa 14 pale tunaambiwa wataendaje kuhubiri wasipopelekwa? Haleluya. Watasikiaje wasipohubiriwa? Sasa watasikiaje wasipohubiriwa? Na watahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo maana yake lazima awepo mwalimu. Lazima awepo mtu akukufundisha. Na nimekwambia walimu wapo. Walimu wapo darasani kwako, shuleni kwako, nyumbani kwako. Baba yako, mama yako ni mwalimu wako anayekufundisha elimu ya asili ya wanasema self development, ule uwezo wa wewe kukua ukijitambua na kujielewa. Unaupata kwa wazazi wako, unaupata kwa wachungaji wako, unaupata kwa walezi wako. Wanakwambia mwanangu, ukikutana na mtu mkubwa lazima umwamkie, umwambie shikamoo. Ni mwalimu wako, kubali kufanyaje? Kumsikiliza. Lazima ukubali kumsikiliza. Ukiwa msikilizaji mzuri utaweza kupokea na kuelewa unachofundishwa. Ukiwa msikilizaji mzuri utaweza kupokea na kuelewa unachofanyaje? Unachofundishwa. Hii ni kwa faida ambao hawakuwepo. Ni kwa faida ambao hawakuwepo. Lakini siku ya pili tukajifunza kwamba lazima ukubali kupokea unachofundishwa. Lazima ukubali kupokea unachofundishwa. Kama umekubali kusikiliza, lazima pia ukubali kupokea. Lazima pia ukubali kupokea. Na ndio maana hata kwenye hiyo Mithali sura ya hiyo hiyo 10 anasema, mwanangu sikiliza na kuzipokea kauli zangu. Lazima ukubali. Lakini ukisoma Mithali 8 mstari wa 10, Mithali 8 mstari wa 10, hapo inatuambiaje? Inasema Mithali 8 mstari wa 10 anasema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Lazima ukubali kupokea. Lazima ukubali kupokea. Sasa kwa nini lazima ukubali kupokea? Anasema usipokubali kupokea unachofundishwa hauwezi kupenda mafundisho. Usipokubali kupokea unachofundishwa hauwezi kupenda mafundisho. Hauwezi. Lazima ukubali kupokea. Mwalimu ameingia darasani anafundisha physics. Ukianza kuchukia, ukianza kukataa na kuona physics hii itanipeleka wapi? Physics, Kiswahili kitanipeleka wapi? Ukishaanza kukataa kupokea unachofundishwa, manake hata mwalimu afundisheje uwezo ukasikia. Kwanza utachukia, hautapenda kufundishwa. Mwalimu akiingia tu akianza kufundisha, wewe unakasirika, unachukia, unaumia, unaona kama vile anakupotezea muda. Kwa nini? Haujakubali kupokea nini? Mafundisho. Biblia inatuambia mwanangu pokea. Anasema pokea mafundisho yangu. Kubali kupokea mafundisho ya wazazi wako. Wanakuambia mwanangu, dunia hii imeharibika. Dunia hii imeharibika, usiishi hivyo. Lazima ukubali kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mtafute Mungu mwanangu, kama walimu wanavyotufundisha kwamba lazima umtafute Mungu. Lazima umtafute Mungu, wewe mtu wa kuomba, mtu wa kusoma neno. Lakini pia mwalimu wetu anatufundisha kwa habari ya maono. Lazima uwe na maono, namna ya kubeba maono, namna ya kutembea na maono. Sasa hayo yote utawezaje kutembea nayo kama hauna maarifa ya kutembea nayo? Lazima ukubali kupokea mafundisho. Haleluya. Lazima ukubali, maana usipokubali hautapenda kufundishwa. Hautapenda kufundishwa. Lakini usipopenda kufundishwa hauwezi kukubali kusikiliza. Na usipokubali kusikiliza hauwezi kuelewa au kupata hekima au kupata mafundisho. Usipokubali kufundishwa hauwezi kusikiliza, hauwezi. Yaani hapa kama kuna mtu yuko mahali hapa, akili yake imeshagoma kupokea tunachomfundisha, anaona kama vile tumesimama hapa mbele tunazunguka zunguka, hamna cha maana yoyote tunafanya. Hata kusikiliza hauwezi kusikiliza. Sana unasikia lakini hausikilizi. Kwa maana kwamba unasikia lakini hauzingatii, hauliweki moyoni, maana yake haujakubali kufanyaje? Kupokea. Na ndio maana hapa kuna watu wanaweza akatoka mahali hapa, wenzao wanabadilika, wanakuwa watu wazuri, wanakuwa bora kwenye masomo yao, wanakuwa bora kwenye jamii, lakini kuna wengine wataondoka kama walivyokuja. Kwa nini? Alikuja mahali hapa hakukubali kusikiliza. Hakukubali kusikiliza, alikaa mahali hapa, lakini pia sio kusikiliza tu, alikataa kupokea.
Ukiwapo mahali hapa kama umeshakataa kupokea, hautaweza kusikiliza. Na ndio maana utakuta unaanza kumsumbua mwenzako. Yaani huyo mtu unayeona anakusumbua sumbua, anakusukuma sukuma, mara sijui nani, huyo hajataka kupokea. Hajakubali kupokea. Ndio maana hata kusikiliza hataki kufanyaje? Kusikiliza. Usipokubali kupokea huwezi ukasikiliza. Ukisoma Mithali 8:33 inasemaje hapo? Mithali 8:33 inasema, sikieni mafundisho mpate hekima wala msikatae. Sikieni mafundisho. Manake kama upendi kupokea, kama hujakubali kupokea mafundisho unachofundishwa, hauwezi ukapenda wala hauwezi kuwa tayari kusikiliza. Biblia inatuambia tusikie, tusikie, tusikilize. Tukubali kusikiliza, tukubali kupokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaangalia kitu kimoja hapa hivi kwamba kadiri unavyozidi kupokea mafundisho ndivyo unavyozidi kuwa bora zaidi. Kadiri unavyozidi kupokea mafundisho ndivyo unavyozidi kuwa bora zaidi. Jana nikawatolea mfano, nikawaambia 2 jumlisha 2 nani inamsaidia? Wengi sana mlishangaa kwa sababu sio level yenu tena. Yaani sio level yenu tena. Yaani wewe kusikia 2 jumlisha 2 unaona kama kitu cha kitoto, lakini kuna mtu mwenzako hajui hata hiyo 2 jumlisha 2. Ila kwa nini wewe umekuwa bora zaidi na kuiona 2 ni kama kitu kidogo cha kawaida? Kwa sababu ulikubali kupokea mafundisho na ulikubali kusikiliza na ukakubali kupokea mafundisho na ukaendelea kupokea ambayo ilikufanya kuwa bora zaidi. Hata hiyo 2 jumlisha 2 unaiona ya kawaida. Haleluya. Kwa hiyo kadri unavyozidi kupokea mafundisho ndivyo unavyozidi kuwa bora zaidi. Ndivyo unavyozidi kuwa bora zaidi. Haleluya. Kuna watu huwa mnakimbia vipindi darasani. Hamtaki kukaa darasani mfundishwe. Mnakimbia. Unaona mwalimu, kwa sababu ushapigishwa pindi la mtaani huko, mwalimu wa tuition huko amekupigisha pindi, unaona tayari ushamaliza topic zote, sasa unaona haina haja tena hata kukaa darasani umsikilize mwalimu wako. Unapotea. Unapotea kwa sababu kadiri unavyozidi kupokea mafundisho ndivyo unavyozidi kuwa bora zaidi. Hata kama tuition umefundishwa, umekuwa vizuri, umebobea, kila swali ukiletewa unalifanya. Kaa darasani, mwalimu akiingia akufundishe, akuongezee mengine ili uwe bora zaidi. Haleluya. Lazima ukubali kupokea nini? Mafundisho. Lakini jambo lingine ambalo naliongezea hapa kwamba wakati mwingine, ngoja hapa kuna kitu hiki hapa. Moja ya njia inayotumika itakayo kusaidia kuendelea kupokea mafundisho ni unyenyekevu. Moja ya njia ambayo itakusaidia kuendelea kupokea mafundisho ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 36. Moja ya njia itakayokusaidia kuendelea kupokea mafundisho ni unyenyekevu. Tusomee hapo Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 36. Unyenyekevu utakusaidia kuendelea kupokea mafundisho. Manake hautajiinua tena. Hautaanza kuonyesha mabavu kwamba wewe unajua sana, wewe unaelewa sana. Tusomee hapo.
Samueli wa pili 22:36 inasema, nawe umenipa ngao ya wokovu wako, na unyenyekevu wako umenikuza.
Amen. Ishi hapo. Anasema nawe umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenikuza. Nimekwambia kadiri unavyoendelea kupokea mafundisho ndivyo unavyozidi kuwa bora zaidi. Kwa nini unyenyekevu ukukuze? Kwa nini unyenyekevu ukuinue? Kwa nini unyenyekevu ukupandishe? Kwa sababu umekubali kukaa na kutulia kwa walimu wako wakufundishe. Umekubali. Umekubali kukaa chini ya wazazi wako. Niliwaambia juzi, niliwaambia kwamba watu kwa sababu mmeona mmejua Kiingereza, you know, thank you, oh, I'm no me, yes, oh. Mzazi akikuita akushauri, unaanza kumwona kama mzazi hamna kitu kwa sababu hajui Kiingereza. Kiburi hicho hakitakupandisha.
Kiburi hakitakupandisha, kitakushusha. Kubali kunyenyekea, ufundishwe, ufundishike. Maana kadri unavyozidi kupokea mafundisho ndivyo unavyozidi kuwa bora zaidi. Wakati mwingine mafundisho yanaweza kuwa magumu, ila inakupasa ukubali. Wakati mwingine unaweza ukafundishwa kwa njia ngumu sana, njia ngumu sana. Mama yako anakuwa anakusema kila siku, kila siku mama yako anakusema mpaka ushageuza unasema, yani mama unaongea, unaongea. Sio tu anaongea tu kwa kupenda, anaongea kwa uchungu kwa sababu anataka ubadilike. Hata kama inakukera, kubali kubadilika, kubali kuendelea kusikiliza. Hata kama unachapwa viboko, unachapwa fimbo, usiache shule. Kuna mtu mmoja eti nilikutana naye, eti ameacha shule kwa sababu shule wanachapa fimbo sana. Wewe usiache shule hata kama unaona kwamba mazingira ni magumu, hali ni ngumu. Wakati mwingine unaweza ukafundishwa kwa njia ngumu, kwa njia ngumu, kwa mateso makali. Hapa wengi wenu bado hamjafika huku, tunaelewa baadhi yetu. Kuna vitu huwa unafundishwa, unaona uko darasani kama fimbo unateswa. Kuna vitu unafundishwa na kuna ule msemo unasemaga asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Wewe usikubali kufunzwa na ulimwengu. Yaani unajua kuna wakati unaweza ukafika mahali unafundishwa kujitegemea na kuwa na nidhamu, unanyimwa kila kitu, unakosa kila kitu, hauna hata mia, unalala njaa, unatembea kwa miguu hapa mpaka na wapi wapi, mbali kidogo hapa mpaka tuseme na Shilabela, hata hapo ni karibu, labda na Magogo kule, unatembea kwa mguu kila siku. Lakini lazima ukubali kufanyaje? Kufundishwa, hata kama unafundishwa kwa nini? Kwa shida. Haleluya. Naomba nimalizie kwenye eneo hili. Eneo hili hapo nimegusia, najua wamefaidika sana wale ambao tulikuwa nao tangia siku ya kwanza, maana ni kitu kimeendelea kujirudia ndani yao. Nataka tumalizie kwenye eneo hili kwamba lazima, jambo la tatu sasa la mwanafunzi, kama mwanafunzi unalotakiwa kuzingatia. Jambo la tatu kama mwanafunzi unalotakiwa kuzingatia, lazima uhakikishe unakamata kweli kweli unachofundishwa. Tusomee hiyo Mithali 4:13. Lazima uhakikishe unakamata kweli kweli unachofundishwa. Mithali 4:13, tusomee hapo.
Neno la Mungu linasema, mkamate sana elimu,
Linasemaje? Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mshike, maana yeye ni uzima wako. Asante.
Amen.
Mkamate sana, yaani sio tu kidogo, inatuambia mkamate sana. Lazima uhakikishe unakamata kweli kweli unachofundishwa. Kamata kweli kweli, ng'ang'ana nacho, ng'ang'ana nacho. Sijui sasa hivi kama bado kuna ile kusoma unaweka mpaka maji kwenye beseni. Watu anaitafuta elimu, anaweka maji kwenye beseni ili asisinzie, anakomaa pale, anasoma mpaka vitu viingie wapi? Kichwani. Kamata sana, kamata sana, mshike sana elimu, msimwache ende zake. Na nilikueleza elimu, tunapozungumza elimu kwenye Biblia ya Kiingereza ndio inatueleza vizuri, inasema instruction. Maana yake maelekezo, yaani ni kupewa maelekezo. Jana niliwapa ule mfano wa maiki. Kuna mtu akatoa kituko kimoja, akapewa maiki, akaishika hivi, akaanza Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la kufanya hivi ni nini? Maana yake sina elimu ya kutosha ya matumizi ya nini? Sio ya kutosha tu, sina elimu ya matumizi ya nini? Ya maiki. Maana yake anaposema elimu, sijapewa maelekezo ya kuitumia nini? Hii maiki. Maana yake hapa anatakiwa aje mtu aniambie hii maiki haishikwi hivi, maiki inashikwa hivi, ukiishika hivi unaielekeza hivi, ndio ukiongea sauti itaenda kwenye nini? Kwenye speaker. Kwa hiyo tunaposema elimu kwamba mkamate sana, watu wengi sana wanaweza akafikiria tu ni ile elimu ya darasani peke yake. Sio elimu ya darasani peke yake, hata ile elimu ambayo unapewa na baba yako na mama yako nyumbani, Wanakuonya, wanakuelekeza, wanakuambia hiki usifanye, hiki fanya, hiki acha, hiki fanya. Hiyo nayo ni elimu mojawapo, unatakiwa uikamate sana. Ikamate sana. Kamata sana kile ambacho umeelekezwa na mwalimu wako wa Sunday school, kile ambacho umeelekezwa na mchungaji wako, umeelekezwa na viongozi wako, kamata sana hicho. Biblia inasema maana huo ndio nini? Uzima wako. Kwa nini anasema ni uzima wako? Kwa sababu kama una elimu juu ya sumu, unaweza ukaichukua sumu ukaila. Kama hujaelekezwa kwamba hii ni sumu na sumu hii ukiila unakufa, unaweza ukaila sumu na ukafa. Sasa watu wengi sana wanafikiriaga sumu peke yake ni ile sumu ambayo unakufa na unakunywa leo na unakufa leo leo. Hapana, kuna sumu zingine ambazo unazinywa zinakuua taratibu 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 taratibu. Wewe unaishi maisha ya dhambi, unaona unafurahia, unaishi maisha ya nasa, unaona unafurahia, unaendekeza michezo na vitu vya ovyo ovyo, unakataa kusoma, unakataa kwenda shule, unakataa kuwasikiliza wazazi. Hiyo ni sumu unainywa, inakumaliza taratibu taratibu, kidogo kidogo. Mwisho wa siku utajikuta ushaanza kuwa teja. Huku sio sana, Arusha kule mateja ndo wako wengi sana. Bangi, wanavuta sana bangi. Mtu alianza kidogo kidogo, anaonywa, mwanangu hao marafiki sio wazuri, bangi haifai. Anasema mama, mimi nikivuta bangi ndo nasoma vizuri, naelewa. Kumbe hajui anajimaliza. Na kuna wengine mnadanganywa hapa, oh, ukinywa pombe oh ndo unaelewa vizuri. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, alikuwa anapiga nani, anavuta ile nini petroli, ananiambia nikiivuta hii ndo napiga msuli vizuri. Nilikuwa namshangaa. Mimi nilikuwa namwangalia tunasema okay, haina shida. Mimi ninajua nikienda mbele za Bwana nikianza kuomba ramanda karapozata reketeria mando korokozaya, Bwana ulisema nitakuwa kichwa sitakuwa mkia, rikoria mando koropozata. Wewe Baba ulisema utanipa akili katika mambo yote, rikoria manda kapozaya.
Amen. Amina.
Nipe akili Bwana.
Amen.
Lazima ujue chanzo sahihi cha maarifa yako, chanzo sahihi cha elimu yako. Usibebebebe kila kitu. Kamata sana hicho ambacho umeelekezwa na wazazi wako. Kamata sana. Umeelekezwa na mchungaji wako, umeelekezwa na mwalimu wako darasani. Kamata sana hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ubora wako unategemea uelewa wako. Ngoja kwanza hapo, hebu kwenye ile Yoshua hapo kwenye kukamata sana kile ambacho lazima uhakikishe unakamata kweli kweli unachofundishwa. Kwenye Yoshua, andika Yoshua 1:7 hadi 8. Hapo ni pale ambapo Mungu alikuwa anamwambia Yoshua kwamba ahakikishe. Mtumishi wa Mungu, hebu tufunulie hapo. Yoshua, haleluya. Yoshua 1:7-8
Yoshua 1:7-8 inasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote
inasemaje? Uwe hodari tu, ndio uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote. Hapo hapo kwanza, anaposema uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote, maana yake anakumbushwa, anaambiwa kuna kitu ulifundishwa, kuna maelekezo ulipewa, kuna elimu unayo kwa habari ya Mungu na namna na jinsi ya kuenenda na kuishi. Lazima uangalie kutenda sawa sawa. Unatakiwa ukamate kweli kweli kile ambacho unafundishwa. Ehe, endelea hapo.
aliyokuamuru Musa mtumishi wangu,
Aliyokuamuru Musa mtumishi wako, aliyokuamuru mwalimu wako, aliyokuamuru mzazi wako, aliyokuamuru mchungaji wako, shika sana hicho, uangalie kutenda sawa sawa na hivyo alivyokuamuru.
usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Usiache. Ndio. Hapo hapo inatosha, inatosha, kaa. Upate kufanikiwa sana kila uendako.
Unatakiwa ukamate sana kile unachofundishwa. Unataka kufanya vizuri darasani, hapa mwalimu anasema AA 7. Alikuwa anatuambia AA 7. Unazitaka hizo AA 7. Kama hautakubali kukamata kweli kweli unachofundishwa darasani, hizo AA 7 utazisikiaga tu. Lakini ukikubali kukamata kweli kweli kile unachofundishwa darasani, hizo AA 7 ni kitu kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kukamata kweli kweli. Kamata kweli kweli hicho unachofundishwa ili upate kufanikiwa sana kila uendako. Ili upate kufanikiwa sana kila uendako. Kuna pointi hii andika kwamba ubora wako unategemea uelewa wako. Ubora wako unategemea uelewa wako. Ukisoma Danieli 9 ule mstari wa pili. Danieli 9 ule mstari wa pili. Biblia inaeleza pale habari ya Danieli. Anasema mimi kwa kuvisoma vitabu nalitambua muda ambao ulipaswa sisi kukaa wapi? Utumwani, kwamba ni miaka 70. Kwa nini alijua? Alikubali kukamata sana. Alitafuta sana kwa bidii. Yaani unajua sio kidogo kidogo tu, yani mpaka mtu aone. Na ndio maana Danieli alikuwa bora zaidi kwenye kizazi chake. Katika kipindi kile alionekana kuwa bora zaidi kwa sababu alikuwa ni mtu anayekamata kweli kweli. Alikubali kutafuta kwa kina. Alikubali kutafuta kwa kina kujua kwa hakika muda uliotakiwa kukaa yeye kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika Matendo ya Mitume 26:24 hadi 29. Matendo ya Mitume 29:24. Ubora wako unategemea uelewa wako. Ubora wako unategemea uelewa wako. Lakini pia hauwezi kuwa bora zaidi ya uelewa wako. Hauwezi kuwa bora zaidi ya uelewa wako. Kila unachokielewa, ubora wako utaishia hapo hapo. Utaishia hapo hapo. Hauwezi kuwa bora zaidi ya uelewa wako. Hata ungefanyaje. Kama una uelewa mdogo, manake ujue na ubora wako utakuwa mdogo. Kama una uelewa mdogo juu ya mambo, ujue na mafanikio yako yatakuwa madogo. Kwa lazima ukubali kukamata kweli kweli. Hauwezi kuwa bora zaidi ya nini? Ya uelewa wako. Hii Matendo ya Mitume 26:24 hadi 29 ni kwa habari za Paulo. Paulo alikuwa ni mtu ambaye ni msomi, amebobea. Lazima ukubali kuwa mbobezi. Tafuta kweli kweli kuwa mbobezi juu ya kile ambacho unakitaka, juu ya kile ambacho unakifanya, unakitafuta. Tafuta kuwa mbobezi. Paulo alikuwa mbobezi kweli kweli. Hapa alikuwa mahakamani, mbele ya mfalme, mbele ya wakuu wa dini, mbele ya viongozi. Lakini kwa sababu ya ubora aliokuwa nao Paulo, ya uelewa aliokuwa nao Paulo, wale wote walifika mahali wote wakakaa kimya. Hadi yule mfalme akasema, unafikiri kwa elimu yako, kwa maneno yako hayo machache unataka kunibadilisha mimi? Yaani ilifika mahali mpaka mfalme anashawishika, japo alijikaza kwa sababu yeye ni mfalme pale mbele ya watu. Lakini maneno ya Paulo, kwa sababu Paulo alikuwa na uelewa mkubwa sana juu ya Mungu, juu ya elimu, juu ya mambo ya uongozi, alikuwa na uelewa mkubwa, ndio maana alikuwa bora sana. Na ndio maana Paulo na wale wanafunzi wengine wa Yesu walikuwa ni bora zaidi kwenye kile kizazi chao. Kwa nini? Walitafuta sana kwa bidii kuwa wabobezi kwenye maeneo yao. Walitafuta kukamata kweli kweli kile ambacho wanafanyaje? Wanafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe unatakiwa uhakikishe unakamata kweli kweli kile ambacho unafanyaje? Unafundishwa. Haleluya. Nakwenda kumalizia. Nakwenda kumalizia. Nakwenda kumalizia. Mpaka sasa tunaeleza habari za wanafunzi wa Yesu kwa kuwa walikubali kumsikiliza Yesu. Jambo la kwanza, walikubali kumsikiliza Yesu, walikubali kupokea mafundisho ya Yesu, walikubali kukamata na kuyashika mafundisho ya Yesu. Ndio maana wakawa bora zaidi kwenye kizazi chao, na hata mpaka leo ni watu ambao ni bora na hodari sana. Tukisikia habari za Petro, tukisikia habari za Yohana, tukisikia habari za Paulo, tukisikia habari za Yakobo, yani tunaona ni watu ambao walikuwa mashuhuri.
Hawakuwa mashuhuri hivi hivi kwa sababu walikuwa na uelewa wa kutosha juu ya Mungu na juu ya maisha, na walielewa kabisa ya kwamba hapa duniani tunapita. Walijua ni wapi wanaelekea. Ndio maana wakakubali, wakawa watu ambao ni hodari na bora kwenye kizazi chao. Hata na wewe ukiamua kuanzia leo, ukiamua kuwa msikivu kwa walimu wako, kwa walezi wako, kwa wachungaji wako, kwa viongozi wako, ukikubali kuwa msikivu, ukakubali kupokea mafundisho yao, ukakubali kutafuta kwa bidii, kukamata sana kwa bidii kile ambacho anakufundisha, lazima uwe wa tofauti. Lazima uwe wa tofauti kwenye kizazi hiki. Hautakuwa mtu wa kawaida kawaida tena. Hautakuwa mtu wa kawaida kawaida tena. Sema, ninakataa kuwa mtu wa kawaida. Ninatangaza kuwa bora katika eneo langu.
Kuwa bora katika eneo langu.
Ninatangaza kuwa bora katika eneo langu, ili niwe mtu wa matokeo makubwa katika kizazi changu.
Ninatangaza kuwa bora katika eneo langu, ili niwe mtu wa matokeo makubwa katika kizazi changu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Kubali kufundishika, kubali kusikiliza, kubali kupokea unachofundishwa, lakini usiishie tu kukipokea. Hakikisha unaendelea kung'ang'ana nacho, hakikisha unaendelea kukikamata kweli kweli, ili upate kufanikiwa kila unapoenda. Naomba usimame kwa miguu yako. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulifa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, wastahili.
Wastahili Bwana,
Hallelujah.
Wastahili
Yes, Lord.
Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, Wastahili.
Imba tena. Fumba macho yako, fumba macho yako. Fumba macho yako.
Bwana,
Fumba macho yako.
Wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
Ukiwa umesimama hivyo hivyo, nataka twende tukaombe mambo haya. Nataka uombee mambo haya. Mwambie Mungu akupe uwezo wa kufanya vizuri na kuendelea na masomo. Huwa inasikitisha sana, kuna watu wengi sana wanafanya vizuri, lakini unakuta wanakutana na vipingamizi, wanashindwa kuendelea na masomo. Lakini wengine wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu wameshindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo nataka ukamwambie Mungu akupe uwezo wa kufanya vizuri ili uweze kuendelea na masomo. Lakini nataka uende ukamwambie Mungu akupe neema ya kujitambua. Akupe neema ya kujitambua, maana usipojitambua utaweza kupotezwa na kuharibiwa na marafiki au na mambo ya dunia hii. Ila jambo lingine ambalo nataka tuliombee, nasisitiza tena tuendelee kuombea kwa habari ya ujenzi wa vyuo katika mkoa wetu wa Geita. Tumwambie Mungu tunataka na sisi vyuo vya kati na vyuo vikuu vijengwe ndani ya mkoa wetu, Vijengwe ndani ya Geita. Hata kama hatutasomea hapa, wapo waje watu kutoka mikoa mingine waje kusomea hapa. Mwambie Mungu tunataka hivyo vitu, Mungu apate kufanya. Hebu twende tukaombe mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inua mikono yako hapo hapo ulipo. Baba, ninasema asante kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa nguvu zako na uwezo wako e Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya ndugu hawa Bwana, watu wakubwa sana ambao umewaketisha mahali hapa Bwana. Wengine ni viongozi wetu wakubwa katika serikali yetu, wengine ni viongozi wakubwa sana katika imani yetu. Mungu wetu na Bwana wetu, mfalme wa falme, tunaomba neema yako juu yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba uweza Bwana, uweza wako Mungu wetu na Bwana wetu, uweza wako mfalme wa falme, katika jina lako Yesu Kristo. E Bwana ukawawezeshe, e Mungu ukawawezeshe, e Bwana ukawawezeshe katika masomo yao, katika elimu zao. Bwana ukawawezeshe kufanya vizuri, Mungu ukawawezeshe kufanya vizuri. Wewe uliyesema ya kwamba utawapa akili katika mambo yote, utatupa akili katika mambo yote. Ninaomba e Bwana ukawape akili katika mambo yote, ukawape akili katika masomo yote, ukawape akili katika elimu yao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lakini Bwana, ninaomba neema ya kujitambua, naomba neema ya kujitambua, naomba neema ya kujitambua. Dunia hii imeharibika Bwana, dunia hii ina vishawishi vingi. Kama asipojitambua ataharibikiwa, kama asipojitambua ataangamia, kama asipojitambua atapotea. E Bwana, ninaomba neema, ninaomba neema ya kujitambua, ninaomba neema ya kujitambua. E Bwana mabwana, achilia neema yako waweze kujitambua, waweze kujielewa kwamba wao ni wakina nani na wanapaswa kuishi maisha aina gani. E Mungu wangu na Bwana wangu, ninaomba pia kwa habari ya mkoa wetu wa Geita. Bwana, achilia neema yako, achilia neema yako. Tunatamani e Bwana kuona uamsho wa ujenzi wa vyuo katika mkoa huu wa Geita. Tunatamani kuona Geita inajaa, inafurika, vyuo vya kila aina, vyuo vya kila aina vikajengwe katika mkoa wetu wa Geita, vyuo vya kati na vyuo vikuu. E Bwana mabwana, amsha roho ya viongozi wetu, amsha roho ya wakuu wa nchi, amsha roho zao Bwana, wakaone kuna umuhimu wa kujenga vyuo katika mkoa wetu wa Geita, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana mabwana, amsha hata roho za watu wa Geita, za watu wa Geita, matajiri wa Geita. Oh Bwana, amsha roho zao wakaone umuhimu wa kujenga vyuo katika mkoa huu, wakaone umuhimu wa kujenga vyuo katika mkoa huu. Na ninatamani sana Bwana kuona chuo cha madini kinajengwa kwenye mkoa wetu wa Geita, chuo cha madini kinajengwa kwenye mkoa wetu wa Geita. E Mungu wangu na Bwana wangu, ninakusihi neema yako, ninakusihi Bwana. Nawe Bwana, neno lako linasema lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa, na lolote mtakalolifunga na mbinguni linafungwa. Bwana, ninafungulia mlango wa ujenzi wa vyuo katika mkoa wa Geita. Nafungua mlango wa ujenzi wa vyuo katika mkoa wa Geita katika jina la Yesu. Kama Tanzania atakosekana wa kujenga, Bwana amsha hata roho za watu walioko nje ya nchi, walioko nje ya nchi wakaone umuhimu wa kuja kuwekeza katika mkoa wa Geita, wawekeze kwenye eneo la vyuo ili watoto wetu wapate kusoma, ili vijana wapate elimu, ili watu wapate kuelimika, watu wa mkoa wa Geita wapate kusoma na kuelimika kwa viwango vikubwa, tuwe na wasomi wengi katika mkoa huu wa Geita. Asante Bwana wetu na Mungu wetu kwa neema yako na upendo wako, kwa kuwa Bwana utafanya yote sawa sana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, ulikufa msalabani niokolewe.
Amen, amen. Ubarikiwe sana. Unaweza ukaketi.
Kwa